Imebadilisha kila kitu, maisha yangu yana mpangilio, hakuna nachobahatisha tena. Hey, kila kitu nafanya kwa uhakika.
Wazo makini Kukuchumi linalojengwa na nguzo tatu: kujifunza, kufikiri na upendo. Kujifunza, kufikiri na upendo.
Ni wapi utapata wazo lisilo na matabaka? Hapa twaongea lugha moja tu, lugha ya upendo.
Yeah, ilikuja Kukuchumi, ilikuwa sina kazi wala sikufahamika kwa chochote. Leo ninaitwa bingwa. Aha, nikigeuka mtaalamu, nikigeuka mtaalamu.
Najivunia kuijua Kukuchumi. Mungu libariki wazo hili, liendele kutuheshimisha, liendele kutufahamisha.
Kukuchumi, familia pekee inayojengwa kwa upendo.
Twashirikiana pamoja,
Kukuchumi, familia pekee inayojengwa kwa upendo.
kwetu mashindano hakuna,
Kukuchumi, familia pekee inayojengwa kwa upendo.
ndoto zetu kutimia.
Kukuchumi, familia pekee inayojengwa kwa upendo.
Kwetu wote ni sawa.
Haijalishi wewe ni nani, una nini, huna nini, bali ndoto yako pekee ndiyo kibali cha kupokelewa.
Kukuchumi tunasema badili ufugaji kuwa kazi. Badili ufugaji kuwa kazi. Leo hii tupo katika mafunzo kwa njia ya ziara na njia ya vitendo. Leo tunajifunza mbinu ya kupunguza gharama ya chakula kwa kutumia njia mbadala. Kwa lugha ya kitaalamu wanaita hydroponic system au tunaita hydroponic fodder. Ni mfumo ambao wenzetu walikaa chini wakagundua kwamba unaweza kusaidia kupunguza gharama ya chakula. Kwa mfano, katika uoteshaji unaweza ukatumia ngano, ukatumia shairi, ukatumia mahindi, ukatumia vitu mbalimbali. Lakini kwa mfano ngano kilo moja ukiotesha ndani ya siku 7 inaweza ikaleta kilo 8. Swali linakuja, inapunguzaje gharama ya chakula? Katika ile kilo 8 ambayo umeiotesha, umeipata kutoka kwenye kilo 1 ya ngano, ambayo kilo 1 ya ngano unaipata kwa shilingi 1000. Ukiotesha baada ya siku 8, siku 7 unapata kilo 8. Ukichukua shilingi 1000 ukagawanya kwa 8 unapata wastani kila kilo umeitengeneza kwa shilingi 125. Katika ulishaji tunalisha katika ratios 80 kwa 20. Ukichukua labda kufanya kuku wako anakula kilo 10 kwa siku. Wastani kwa mfano kuku 80 kwa siku anakula kilo 10. Kuku 80 katika kilo 10 unayotumia, kilo 2 unanunua chakula cha kawaida dukani. Kwa mfano umenunua kwa shilingi 500 500. Sisi tunajifunza pia mbinu za kupunguza gharama ya chakula kwa kutengeneza. Ina maana wastani kilo 2 unakuwa umepata kwa shilingi 1000. Lakini kilo 8 umepata kwa shilingi 1000 ambayo tulipata kwenye mahesabu ya ile foda. Ukichukua 2000 ukagawanya kwa 10, wastani umepata kila kilo moja ya chakula kwa shilingi 200. Ndugu mfuatiliaji, ninaamini umeendelea kufurahia mafunzo ya Kukuchumi ambayo umekuwa ukiendelea kuyafuatilia, aidha kwa njia ya mtandao au kwa kuja darasani. Kwa yule mwenzangu ambaye ni mpya kabisa, hajaijua Kukuchumi, naomba nikualike. Kukuchumi tunatoa mafunzo kwa njia tatu: kwa njia ya darasa, tunatoa mafunzo kwa njia ya vitendo na kwa njia ya ziara. Kwa mfano leo unaowaona hawa ni wanafunzi wa awamu ya 16 ambao wanajifunza mifumo ya kupunguza gharama ya chakula. Ni kitu gani wanakifanya hapo katika hicho kinachoendelea? Wanajifunza kwa vitendo. Hii ngano unayoiona ndio hii tunayopambana nayo iwe chakula cha mifugo. Hii ngano kilo 1 baada ya siku 7 ilete kilo 8. Swali linakuja, inaletaje kilo 8? Unahitaji skills, unahitaji mbinu, mchakato, mkakati wa kuhakikisha kwamba unaanzaje hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu mpaka unafikia kwenye malengo. Ni kitu kwa kukiona ni kitu rahisi. Kwa mfano kama uliona watu walivyokuwa wameshika ile ngano, jinsi ilivyoota, umeiona jinsi ilivyokuwa kubwa, ilivyopendeza.
Sasa tunahitaji mafunzo ili tujue mchakato wa kuiotesha. Kitu gani kinatokea? Ndani ya siku 7 hii hapa kilo moja inatuletea kilo 8 ya chakula cha mifugo. Hiki chakula unaweza ukalisha ng'ombe, ukalisha mbuzi, ukalisha kuku. Sisi Kukuchumi tunadili sana na kuku. Nilikuwa napiga tu mahesabu kidogo. Kwa mtu ambaye anafuga kuku 100 wazazi au kuku wanaotaga, kuku wake kwa siku anatumia kilo 15 ya chakula. Wastani ni kilo 13 hadi kilo 15. Inategemea na formula gani anaitumia. Kilo 15 ya chakula kwa mtu anayenunua chakula cha kawaida ananunua kwa shilingi 15,000. Lakini maana kila kilo ananunua kwa shilingi 1000 moja. Lakini kwa mtu anayetumia hii foda wastani kwa kilo moja anatengeneza kwa shilingi 300. Swali linakuja, kuku 100 wanakula shilingi ngapi kwa siku? Ukichukua kilo 15 mara shilingi 300 ni 4500. Ukichukua shilingi 1000 mara 15 ni 15,000. Ukichukua 15,000 ukagawanya kwa shilingi 4500 unapata wastani inaingia kama mara 3 na point. Tuseme wastani mara 4. Ina maana kwa mtu, kwa gharama ya kutunza kuku 100 kwa siku, kwa mtu aliyepata mafunzo ya jinsi ya kupunguza gharama ya chakula, kwa siku anatumia shilingi elfu ngapi? 4500. Maana ni 4500 mara 300. Lakini kwa mtu anayenunua chakula ambacho tayari kimeandaliwa kwa siku anatumia shilingi 15,000. Ukichukua gharama ya kuku 100 ya shilingi 15,000 kwa mtu wa kawaida ni sawa na gharama ya kufuga kuku 400 kwa mtu ambaye ameingia darasani. Hebu niambie, umeona tofauti kubwa? Watu wengi hawawekezi katika maarifa. Kitendo cha kukosea kutokuwekeza katika maarifa, unapata hasara kubwa sana. Ndugu mfuatiliaji, tunakusihi fuatilia Kukuchumi uweze kujifunza mbinu za kupunguza gharama ya chakula.